Kabla ya video hii kufika mwisho, basi nitakuonyesha adui au mbaya wangu kwa kupitia maji haya. Nafanya hivi katika macho yako kwa sababu unaamini hakuna mwanadamu asiyekuwa na adui. Sema tatizo ni kwamba tunashindwa kuwajua adui zetu kwa ukamilifu. Hii ndio sababu wengi wetu tunapopatwa na matatizo hukimbilia kwa waganga wa kienyeji ili kufanyiwa ramli ya kioo. Tunasahau kwamba mganga ni mwanadamu na chochote anachofanya hata wewe unaweza kukifanya na kikafanikiwa. Sasa ili kumjua adui yako kwa sura utahitaji vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa utahitaji kuwa na nusu bakuli la maji ya bahari au maji ya mto. Pili, utahitaji chumvi ya kawaida ambapo tutaitumia kijiko kimoja peke yake. Tatu, utahitaji karatasi nyeupe pamoja na kalamu ya kuandikia. Wakati nne, unahitaji vipande vitatu vya mkaa. Sikushauri kabisa kufanya zoezi hili endapo wewe ni mwanamke na upo katika siku zako za hedhi. Na kama wewe ni mwanamume basi hakikisha umepeza kufanya tendo la ndoa kwa muda wa siku 7 au zaidi. Sasa hapa kuna bakuli la maji kutoka baharini. Kando yake tuna kalamu na karatasi leupe. Pia tuna chumvi pamoja na vipande vitatu vya mkaa, pasipo kusahau kijiko cha mezani. Hatua ya kwanza ni kuchukua karatasi hili leupe na kuandika maneno yafuatayo: Salsal salsal, na kuita mara tatu nikiamini uwepo wako utaingia katika maji haya na kunionyesha ninachotaka. Baada ya kuandika maneno hayo, likunja karatasi hilo na ulitumbukize ndani ya maji haya. Chukua vipande vitatu vya mkaa uvitumbukize ndani ya maji haya pia. Sasa endapo vipande hivi vitadidimia chini ya maji, basi inamaanisha kuna kitu ulichokosea na unafaa kuanza mwanzo. Lakini vikielea juu ya maji haya, inamaanisha upo sahihi kabisa na unaweza kuendeleza na hatua inayofuata. Pima chumvi yako kiasi cha kijiko kimoja, halafu pia ingiza ndani ya maji haya kwenye bakuli. Kumbuka zoezi hili basi unafaa kulifanya ukiwa peke yako, maana huenda mbaya wako basi ni mtu wako wa karibu. Kinachofuata ni kuchanganya maji hayo kwa kijiko ulichonacho huku ukirudia maneno yafuatayo: na kuita wewe adui yangu kujitokeza ndani ya maji haya. Naamrisha nguvu zako kuisha kabisa pamoja na siri zako kufichuka. Naamrisha maji haya ya asili kunionyesha sura yako japokuwa haupendezi. Naamrisha moyo wako kufikiria kinyume na matendo yako. Baada ya kuzungumza mambo haya, basi nyamaza na uendelee kukoroga bakuli hilo kwa muda wa dakika 3 zijazo. Sasa nataka tuangalie bakuli hili kwa makini zaidi. Na huyu hapa ndiye mbaya wangu.